Ndugu mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper au Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. E bana, katika siku ya leo tena huyu na hii hapa ni sehemu ya pili kabisa mwendelezo wetu jinsi ya kumix vocal kwa kutumia VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase. Tuliweza kuona episode ya kwanza tulimix solo ya mwanaume na solo ya mwanamke zika sound vizuri kabisa, lakini pia tukaweka ahadi ya kwamba tukikutana sehemu ya pili tutafundishana jinsi ya kuzimix backing vocal ambazo zitasikika hivi.
Penda ni pendo, Mungu ni pendo.
Okay, kama ilivyo ada kupani left na right ndio mpango mzima. Kama unavyozidi kuona hapa ziko kwenye panning kabisa, ndio maana zina sound hivyo. Nataka nikuonyeshe plug ambazo zitazifanya ziwe soft hizi hapa. Okay, kitu cha kuzingatia pale, mimi nita add group langu, nitasema stereo, lakini pia nitazichukua hizi hapa nitazisend kwenye hilo group kwa sababu ni group namba mbele. Nitafanya kuzisendi ili niweze kufanya mambo vizuri kabisa hapa. Tuzimix hizi hapa, lakini naomba niseme na watu ambao umenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Naomba ufanye vitu vile vya muhimu sana katika hii hapa channel. Kitu cha kwanza, kama hutojali, naomba uweze kusubscribe channel yangu, lakini pia kitu cha pili, gusa alama kengele kwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa. Lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji kujiunga kwenye grupu la maproducer, wanicheke kwa namba hii hapo, ni kuunganisha WhatsApp kabisa tuweze kupata elimu tena kwa njia ya WhatsApp. Okay, ni maproducer wengi sana wamo wa kila pande. Okay bana, zina sound hivi, yani hazina effect, ndio zina sound hivi.
Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, anipenda ni pendo,
Okay, tutafanyaje hapa? Tunataka tuziweke zikae sawa. Wala usijali, njoo tu hapa. Fanya kucopy tu hapa. Copy preset hapa kwanza. Ukishamaliza kucopy utakuja ufanyeje? Njoo tu paste hapa. Paste tu hapa kilo safi, wala usiwe na mashaka. Paste tu. Jaribu kuplay.
atupenda ni pendo, Mungu ni pendo,
Cha kufanya njoo tu washa hapa, nyanyua huku.
Mungu ni pendo,
Unaona? Sasa hapa
Mungu ni pendo, anipenda
itoe de-esser hiyo, itakumalizia kitu, inazipunguza vocal hizo, kwa sababu hizo vocal zenyewe zinatakiwa zi sound vile vile mchicha. Njoo hapa tu apply upya. Cha kufanya utafanyaje hapa? Njoo chukua preset ya mastering hii hapa.
ni pendo, atupenda ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo,
Hii hapa. Ona? Utakachokifanya hapa ni nini? Njoo hii hapa tu apply upya tena, kwa sababu zile settings zilikuwa ni settings za kule kwenye nani, kwenye vocal, kwenye main vocal au kwenye. Okay, njoo weke 1:16 na hapa weka tu 1:16, wala usiwe na mashaka. Lakini pia hapa weka 9.0 na hapa weka 9, weka 9.0. Play, sikiliza.
Mungu ni pendo, anipenda ni pendo, atupenda ni pendo, Mungu ni pendo,
Okay, cha kufanya pale unajua utafanya nini?
Mungu ni pendo, Mungu ni pendo,
Njoo apply, kuna kitu hapa kinaitwa compressor, lakini katika compressor hiyo kuna EQ. Hiyo EQ itakusaidia. No. Nimeingia kwingine kabisa. Hii hapa si kwa maeneo gani? Hii hapa multiband compressor. Twende tuone hii hapa inafanya kazi kwa yani, twende tuone mambo haya.
anipenda ni pendo, atupenda ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, anipenda ni pendo, atupenda ni pendo,
Inatusaidia kuongeza mchicha, unaona? Hizi ni VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase, ndio tunazofanyia kupiga kumix hizo nani zetu backing vocal. Lakini pia njoo tutengeneze effect nani, effect hapa, effect. Lakini tutaingia kwenye effects hapa, tukuje utafuta kitu kingine ambacho kitatusaidia tuendelee kupata effect nzuri katika project yetu. Njoo chukue, kuna delay fulani hapa itatusaidia kujaza vocal zetu. Hii hapa panning delay. Lakini baada ya pale njoo tena tuingie hapa.
Njoo tuchue kitu hiki hapa ambacho kitatusaidia kukuza upana wa backing vocal zetu hapa. Njoo tuisendi hapa. Njoo tusendi hapa, lakini hapa kama unavyozidi kuona, he. Play usikilize.
Mungu ni pendo.
Njoo tutafute preset hapa ambayo itatufaa. Tuangalia preset ambayo ita, ngoja hii hapa.
Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Anipenda ni pendo, atupenda ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo.
Tupenda
Anipenda ni pendo, atupenda ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Ni pendo. Mungu ni pendo. Yeah, yeah. Anipenda ni pendo,
Tutakuja hapa tutapunguza kitu fulani hapa. Hiki hapa.
atupenda ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo.
Okay, baada ya pale tutatengeneza effects tena kwa ajili ya kuweka reverb. Tuzijaze hizo backing vocal zetu zikae sawa kabisa. Njoo tutumie reverb ambayo inapatikana kwenye Cubase. Tumia tu reverb hapa. Reverb hii hapa, njoo chukue range. Hii hapo range ina ni reverb kubwa ambayo ina sound vizuri sana ni. Njoo tuipe full kabisa hapa. Tubaki na sehemu moja tu ya kupunguzia. Play.
Mungu ni pendo. Anipenda ni pendo, atupenda ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo.
Okay, cha kufanya pale tusikilize tuone zianzie hapa. Afu tuone matokeo.
pendo hili wala hamna hofu.
Mungu ni pendo.
Anipenda,
Anipenda, atupenda.
atupenda,
Anipenda ni pendo, atupenda ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo.
anipenda,
Ni pendo. Yeah, yeah.
atupenda.
Ni pendo, atupenda ni pendo. Mungu ni pendo. Upendo, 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 upendo.
Okay, ebana, paka pale sina la ziada. Naomba nikutakia siku njema, lakini nikukumbushe tukutane katika sehemu ya tatu ambapo tutaenda kufundishana namna ya kumaster nyimbo kwa kutumia VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase. Ni plug hii project hapa tutaitumia kufanya mastering. Bana, nataka nisaidie watu ambao hawana hizi hapa plug au plug wanazo lakini kompyuta inazingua kuzisoma zile plug. Kwa hiyo usije ukakaa bila kazi, kuna namna nyingi tu unaweza ukaendelea kufanya kazi yako na kazi ikaenda vizuri kabisa. Okay, sina la ziada, tukutane katika hiyo sehemu.